Oh, salama salama.
Habari gani bwana? Leta habari.
Ah, salama.
Vipi hali?
Ah, salama. Ehe. Mbona hii?
Sisi mguu huu tumetoka nyumbani kwako.
Ah, mimi ni kwa kipindi chote niko nyumbani. Ila nimetoka muda sio mrefu kwenda kuziba pancha hii basikeli yangu.
Sisi tumetoka kupitia hapo nyumbani kwako ili tuelekeze tu msibani.
Ndio. Msibani?
Ndiyo mwenyekiti, si yule mtoto wa Bizuki amefariki jana usiku, kafanyiwa tohara.
Ah, fanywa twala jana usiku, saizi amefariki.
Si ametokwa na damu nyingi?
Aya.
Ili mheshimiwa mwenyekiti tusiweke sana kwa sababu muda ushatupita sasa hivi wakati.
Ndio.
Wewe nenda kajiandae tukutane msibani.
Sawa, na mimi navaa viatu tu.
Bwana usichelewe bwana.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Acha tu mwenyekiti. Maana maziko saa 7 hii mwenyekiti.
Haya bwana mwenyekiti.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Acha tu. Wajumbe wa tarafa Iga uone mpo ngangari.
Gangari, gangari sana.
Asanteni sana wajumbe. Kwanza niwapongeze kwa kufika kwa wakati, na hii inaonyesha jinsi gani mnatambua majukumu yenu, mnatambua changamoto walizonazo watu mnaowaongoza. Mimi niwapongeze sana, ni wahodari, wajasiri na mnajielewa kiasi kikubwa, na ndio maana mna dhamana kubwa kama hiyo. Kwa hiyo mimi sio msemaji mkuu, msemaji wetu ni mwenyekiti. Najua analo jambo, aliweke mezani, tulidadavue wote kwa pamoja. Mwenyekiti, karibu. Wajumbe wanakusubiri uzungumze nao. Asante.
Ah, wajumbe ngangari.
Gangari, gangari sana.
Asanteni sana. Kama kawaida yetu tunapopata jambo jipya basi tunaitana, tunakaa na kulijadili. Leo tumeitana, kuna kitu nataka tukizungumze. Leo nina swala jipya kidogo. Leo nataka tuzungumzie ukeketaji. Ukeketaji umekuwa ni swala sugu hasa kwa vijijini, na pia umekuwa umewaathiri sana mabinti zetu. Kuna wengine wamepoteza maisha kwa ajili ya ukeketaji. Sasa nimeona tuitane, tukae sote kwa pamoja, tujaribu kuliangalia hili ili kuondokana na hili janga la ukeketaji. Kwa hiyo wajumbe, ili naliweka mezani, tujadili kwa pamoja. Karibuni sana.
Makofi kidogo jamani.
Inaonekana wachangiaji ni wengi. Sawa. Mimi nianze hapa kaka.
Mimi?
Wewe.
Kwanza sina haja ya kujitambulisha kwa sababu nyinyi wote mnanijua ya kwamba mimi naitwa Mekwa na natokea kata ya Mapwike. Wik, wik. Kwanza kabisa mheshimiwa, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Ndugu mheshimiwa, kuna kitu mmenikera. Kwa nini muzuie ukeketaji ikiwa wanaokeketa ni mabibi zetu ambao tunaishi nao majumbani na wajitafutia kipato kupitia huu ukeketaji? Kwa hiyo hela hao wapate wapi? Kwa hiyo watu wache wafanye shughuli waingize kipato. Lakini kingine mheshimiwa, juzi juzi nilienda kuwafuata kabla mara tatu wanikekete na mimi, lakini wakakataa, hawataki kunikeketa. Asanteni sana.
Jamani, kila mtu atachangia kwa uwezo wake. Kila mtu atachangia kwa uwezo wake. Sawa. Hapa. Dada hapa.
Mimi. Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Kwa jina naitwa Nyanzige Kitalambo, natokea kata ya Mtoro. Kwa kweli li tatizo la kukeketwa linaniuma sana, tena linaniuma vibaya mno mwenyekiti. Yaani juzi tu mimi nimetoka kumzika kaka yangu kwa swala hili hili mwenyekiti. Kwa hiyo likizuiliwa hili swala litakuwa vizuri. Mimi kaka yangu amekufa kwa sababu kakeketwa.
Basi mama. Kaa chini.
Yaani hili swala la ukeketaji mwenyekiti linaniuma. Mimi kaka yangu kakeketwa amekufa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Kaa chini. Nimekuelewa, kaa chini. Kaa.
Mbili. Nisio mara moja.
Ndugu wajumbe, ngangari.
Ngangari! Sana!
Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na katibu, mimi leo nitakuwa na machache tu ya kuchangia kutokana na hali yangu ya kifua kidogo si nzuri. Moja kwa moja mimi naiunga mkono hoja na pia tukae tukijua ukeketaji ni kosa la jinai. Mwenyekiti kidogo.
Basi kaa chini. Kaa chini. Aha. Wahenga huwa wanasema mkubwa dawa. Mimi mkono wangu unakwenda moja kwa moja kwa mama nyuma pale.
Sana mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata hii nafasi. Asante sana katibu, asante sana wanakijiji cha Igawone. Kwa majina mimi naitwa Mama Afrika na ninatoka katika chama cha wanawake wanaotetea haki za wanawake. Kwa kweli swala hili la ukeketaji limekuwa tatizo sugu katika jamii yetu, na tumepoteza mabinti zetu wengi, tumepoteza wanawake wengi ambao walishakeketwa wakati kipindi wanapojifungua, wengi wanapoteza maisha. Kibaya kabisa ni kwamba swala la ukeketaji linasababisha madhara mengi kwa wahusika au kwa wale walengwa. Moja ni kuambukizwa ukimwi, kwa sababu vile vyombo vinavyotumika katika kukeketa vinatumiwa na watu wengi, na kwa sababu swala hili la ukeketaji linafanyika katika siri, kwa sababu liko kinyume cha sheria ya nchi. Lakini pia tatizo hilo linasababisha fistula. Ndugu zangu, wanawake wanapata fistula. Fistula ni kitendo cha mkojo kuchuruzika wakati wote, kwa sababu njia zao zile zinakuwa wazi. Wana kijiji cha Igawone, hebu tushikamane na viongozi wetu kulitokomeza tatizo hili. Asante sana mwenyekiti.
Makofi kidogo.
Jamani, makofi kwa mama pale kidogo.
Sitaki tena kukeketwa.
Hebu kaka hapo. Na wewe hapo. Haya, nyanyuka utupe.
Mheshimiwa, mimi naitwa Tajiri wa Mikosi Maskini wa Bahati, natokea kijiji Bonde la Ufa. Lakini mheshimiwa, sina mengi ya kuongea. Mimi hapa najisikia vibaya. Nafikiri huko nyuma huko utotoni kwangu nilikeketwa. Hapo mimi sasa hivi nishakuwa naalisha na tumbo linanikata. Kwa hiyo kama una dawa naomba unisaidie.
Sijaruhusu mikono, sijaruhusu mikono, sijaruhusu mikono.
Hamna mwenyekiti. Samahani sana. Mimi simu yangu sioni.
Simu?
Ndio.
Angalia vizuri bana, pengine umesahau ndani na wewe.
Simu yangu nimekuja nayo.
Mama mwenyewe sioni.
Angalia chini bana.
Mheshimiwa, tufanye mpango kwanza zije simu. Kwa sababu watu wote sisi hapa simu hatuna, zimetoka wapi?
Wajumbe wote mmeibiwa simu.
Basi umeiba wewe, sababu sisi simu zetu hatuzioni. Na sisi tunakwambia mwenyekiti, swala lifanyiwe kazi. Lifanyiwe kazi hili swala.
Mimi nimekuja na simu kabisa.
Kama tukipata simu zetu aitwe mganga hapa.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mimi namba yako najua. Nipigie.
Toa hiyo namba.
07 11 952 39 39. Siku ya baba mwenyewe hiyo.
Hebu tulie jamaa tusikilize. Wewe wacha kunipakazia, angalia.
Hii hapa. Ndio umesikia?
Hebu tunaomba hii begi. Naomba hii begi.
Jabu kaiba simu.
Haya. Tulie.
Jamani,
Simu yangu. Jamani,
Mheshimiwa, huyu ndio tumaulete atubie sisi simu huyo. Tumaulete atubie sisi simu. Huyo. Tumaulete atubie sisi simu. Tumaulete atubie. Huyu ndio tumaulete mwenyewe. Ndio tumaulete mwenyewe huyu. Mwangalie kwa na wizi wako.
Yaani haiwezekani nibebe simu yangu.
Simpige sasa. Jamani.